Tukaangazia ni kundi lipi, saikolojia inatuambiaje kati ya mwanamke na mwanaume, nani anaathirika zaidi na mahusiano?
Wote wawili wamekuwa wakiathirika sana na mahusiano, japo watu wamekuwa wakiwaangazia zaidi wanawake, lakini lina hasara kubwa sana kwa wanaume, kwa sababu mwanaume anapokuwa ameathirika na mahusiano, kinachotokea kwa mwanaume ni kwamba utajikuta amezaa watoto wawili na kina mama tofauti. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu watoto watatu waliozaliwa na baba mmoja kwa mama tofauti, generation yao ya baadaye ni mbaya. Yaani hawana kitu cha kulisi kutoka kwa huyu baba. Na baba wa namna hii manake hayupo stable. Hayupo stable aidha kiuchumi na mazingira yake. Hivyo unakuta na familia kubwa ambayo haina mahala pa kukimbilia. Sasa unajiuliza hiki ni kizazi cha aina gani? Sasa kwa mwanamke imekuwa ikimtachi direct kwa sababu anakuwa hana option. Na mwanamke akitumia vibaya nafasi yake ya kuwa single, atajikuta anakosa sifa ya kuolewa kwa sababu watu wana background ya namna alivyokuwa. Hajawahi kuolewa kwa sababu yawezekana alikuwa kwenye mahusiano na watu kadhaa. Kwa hiyo impact yake sasa ni kukosa kabisa fursa ya kuja kuingia kwenye mahusiano. Kwa mwanaume huwa hawakosagi fursa ya kuingia kwenye mahusiano. Yaani mwanaume muda wowote anaingia kwenye mahusiano. Lakini mwanamke kwa sababu wanawake ni watu ambao wana hekima kidogo. Yaani huwa ego, tunasema huwa uhalisia wa akili yao uko active. Yaani wanawake wanapambanua mambo vizuri zaidi kuliko wanaume. Mwanamke akifanya dhambi huwa anajistukia haraka zaidi. Na ndio maana hata kwenye ndoa wanakwambia mwanamke ni mara chache sana kukuta mwanamke anachepuka kwenye ndoa unless anafanya revenge. Ni watu ambao wanaweza kukaa kwenye ndoa bila kuchepuka, wanawake. Ukimkuta mtu anachepuka manake anafanya ni revenge. Kwa hiyo mwanamke kuna muda anaweza kweli akaamua kuishi mwenyewe na akaishi mwenyewe kweli. Lakini anapokuwa ameishi vibaya katika status ya kuwa single kama nilivyosema, kwa sababu wanaishi kwa pressure sasa. Matokeo yake kwenye kuwa single hapa anakuwa ameishi vibaya, alikuwa na mahusiano mengi mengi ambayo hata siku akitulia kiamua.